Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika suala letu la leo ambalo limetufikia la dada yetu huyu, anasema je, inafaa mimi kusali hali ya kuwa kuna dawa natumia naweka katika njia zangu za siri, katika sehemu ya siri kuna dawa naweka, je, inafaa kuswali na dawa hiyo? Kwa sababu nisipoweka huwa natoka uchafu. Tabaan, jawabu kwamba inafaa baada ya kusafisha, baada ya kujisafisha na ule uchafu unaotoka, halafu ukaweka dawa na ukaweka kitu ambacho kitazuia ule uchafu usitoke nje, basi itafaa kuswali na kutekeleza ibada yako. Inatakikana tu baada ya ibada hiyo, je, ule uchafu unaotoka ni katika uchafu ambao unazuia kubatilisha udhu au kubatilisha swala. Kwa mfano, pengine uchafu unaotoka ni damu, damu zile ya hedhi au istihadha. Kama itakuwa ni damu hiyo na inatoka pengine bila utaratibu, damu hiyo itakiwa aizuie kabla kuingia katika ibada ya swala, ajisafishe na aweke pamba, ajizuie, halafu aingie katika ibada ya swala. Na anapomaliza vile vile atatakiwa kabla kuingia katika sala nyingine, mtu mwenye tatizo hili anatakiwa achukue udhu, ajisafishe vizuri, aweke kitu ambacho kitazuia ule uchafu usitoke, pamoja na dawa yake aliyoiweka, na atatekeleza ibada zake. Kwa ufupi kwamba dawa ambayo anaiweka katika sehemu zake za siri na kuzuia uchafu ambao usitoke, dawa ile haizuii yeye kutekeleza ibada yake ya swala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.